Story ambayo nimekuletea hapo baadaye ni story ya mkewe Samidoh ambaye alifanya baby shower hivi majuzi kupitia marafiki ambao walimsurprise na baby shower hiyo. Nafahamu alishatangaza kwamba ana ujauzito na ilionekana birthday ya Samidoh mwaka uliopita, na pia Karen Nyamu tunafahamu pia ana ujauzito as well. Sasa fununu ambazo zinaendelea kule mtandaoni ni kwamba wawili hawa huenda wakajifungua mwezi huu wakiwa wote wawili. Lakini nataka nifahamu hili kutoka kwa kina dada na kina mama ambao wanatazama video hii. Wakati ambapo baby shower inafanywa mtu akikaribia kujifungua au inafanywa wakati gani? Labda mtu akiwa amebakisha miezi fulani au siku fulani au labda wiki fulani. Hebu niambieni, ningependa sana nifahamu na pia watazamaji wafahamu, kwa sababu baada yangu kushare ujumbe wa baby shower, wengi wamejitokeza na kuanza kujiuliza na kuuliza maswali eti anajifungua lini. Hilo siwezi nikalifahamu kwa sababu mimi sijafahamu chochote kuhusiana na mimba, na ndio maana naamua nizungumze ili watazamaji tufahamu vizuri, na pia wale ambao wanatazama akina mama watuambie iwapo basi baby shower huwa inafanywa mtu akikaribia kujifungua au huwa inakuwa kuaje. Nataka mniambie hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu nimekuwa nikipitia pitia kule mitandaoni nikisoma comments na naona watu wanasema kwamba mwezi huu Edday Nderitu pamoja na Karen Nyamu watakuja kujifungua watoto wa Samidoh. Obvious walishasema na tulishaona wazi kwamba wote hawa wana ujauzito wa Samidoh. Kwa hiyo hivi karibuni tutakuwa tunatarajia watoto wawili kuzaliwa kutoka kwa familia ya Samidoh. Alright, mtazamaji unasubiri kipi na maoni yako ni yapi kutokana na haya ambayo yanayoendelea sasa hivi kule mitandaoni? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.